Hego ni mama yako mdogo.
Nimekuja hapa kukufahamisha nyumbani kwangu kuna tatizo.
Una tatizo gani?
Sijui kama wewe umeona, umeangalia angalia mwenzangu huko.
Sijachungulia chochote.
Kuna wizi umefanyika wa karatasi zangu zenye siri ya kale.
Umemgundua aloiba?
Hapana. Lakini hivi sasa hapa nilipo nina shaka na hofu, kwa sababu taarifa nilizonazo hivi sasa hapa mtaani inaonyesha kuwa Dashi amerudi tena duniani.
Unasema?
Seunga ndugu yangu, mimi nimechoka. Yaani ninavyokuambia mimi nimechoka. Pale kwenye kilinge changu siku hizi hakuna hata wateja. Yaani naweza nikakaa siku hata wiki hata mtu mmoja huyu haji. Ukienda kwa mzee Mwagaua wateja tele. Ukienda kwa Maarufu wateja tele. Ukienda kwa Kimbute ndo kabisa. Ukienda kwa Mwinyi ndo sikwambii kitu. Yaani wateja tele tele. Eh? Ila sijui kwako mwenzangu, manake mimi nisikusemee. Ila mimi na wazo.
Wazo gani?
Nataka niongeze kitu.
Unanichanganya.
Unajua historia ya Tashi?
Tashi.
Sasa unaogopa nini?
Tashi.
Eh.
Wewe hujui historia ya Tashi?
Ah, usiogope. Mimi nataka nimrudishe Tashi. Wewe. Hakuna, usiogope. Atatusaidia mambo yetu yote.
Wewe unajua balaa la Tashi. Alafu unataka umrudishe? Ah ah.
Usiogope. Tukimrudisha Tashi atatusaidia kwenye mambo yetu. Mbona mimi ninaweza kumiliki?
Uwezo unaotolea wapi? Wateja tu huna, unalalamika. Uwezo wa kumrudisha Tashi unautoa wapi?
Ndio maana nikakwambia nataka nimrudishe Tashi kwa sababu mimi naweza kummiliki yule. Usiogope.
Kweli unaweza kumrudisha Tashi? Sasa nisikize nikwambie dada. Mimi ndugu yako. Mpaka umetoka huko umekuja kwa ndugu yako kwa sababu unajua mimi ni ndugu yako. Sasa unapoenda kufuata hivi vitu vya Tashi, naomba usiniache. Twende bega kwa bega. Kwa sababu wewe unajua jinsi ya kumdhibiti. Najua utanifundisha na mimi.
Kuna vitu ambavyo nataka nikaviangalie. Kama nitafanikiwa, Tashi namrudisha.
Hego ni mama yako mdogo.
Na gwema gwema mwanangu amie uno mzigo ni mkulu hego. Na gwema gwema mwanangu amie uno mzigo ni mkulu hego. Na gwema gwema mwanangu amie uno mzigo ni mkulu hego. Na gwema gwema mwanangu amie uno mzigo ni mkulu hego.
Hayo ndio mawazo yangu nilikuwa nafikiri kwamba huenda ikawa mke wangu anaweza kuhusika kwa namna nyingine kwa upotevu ule mtoto. Sababu mazingira yalikuwepo ule mtoto ni mazingira ambayo yalikuwa rafiki tu, ila uzembe wake. Na nahisi kwamba inaweza kuwa ni mchezo ananichezea. Ili mradi tu kuna jambo ambalo analihitaji kwangu afanikishe, lakini ananiumiza akili. Mimi nawaza sana.
Pole sana kwa yote yale kukuta, lakini sidhani kama mkeo anashiriki swala hili, isipokuwa mwanao amemvaa nafsi, na nafsi yenyewe si nafsi ya kawaida, nafsi mbaya kabisa,
Nafsi gani?
nafsi ya Tashi.
Tashi ndio nani?
Ni katika viumbe, lakini ni viumbe ambavyo vinatengenezwa tengenezwa, ndio imemvaa mwanao, na una kazi kubwa sana kufanya ili uweze kufanikisha swala hili.
Nakumbuka kitu jana wakati napita bondeni, nilipita sehemu nikakuta kama kuna taswira ya mwanangu amekaa kwenye gogo. Sawa. Sasa pindi wakati najaribu kumfuata, ghafla akapotea.
Sawa.
Unajua iliumiza kichwa, nilifikiri afu nikakosa majibu. Hii ni kweli, ni ndoto? Sikuelewa. Si mpaka sasa hivi unavyoniambia hivyo unanifungua kichwa.
Ndio.
Nilichokuwa nafikiri kwa mke wangu huende ikawa sicho. Kwa hiyo tunafanyaje?
Kwa sasa hivi siwezi kusema chochote isipokuwa nitafute kesho. Nitafute kesho, tutaangalia tunafanya nini. Lakini si jambo la kawaida kama unavyofikiria. Swala gumu kweli kweli.
Itawezekana kweli mzee wangu mwanangu akarudi?
Hapa hatuwezi kushindwa jambo, lakini si jambo la kawaida kama anavyokuambia, ni swala gumu kweli kweli.
Mama mdogo Seunga, yaani mpaka saizi lile tatizo la mwanangu bado linaendelea. Mtoto anapotea anarudi, anapotea anarudi, yaani nazidi kuchanganyikiwa. Na pia nilijaribu kumwambia mama mdogo, lakini hana anachonisaidia. Mara kesho, kesho kutwa, mara endelea kumtafuta. Sielewi hata nifanye nini. Isitoshe, nimekutana na huyu Shorobwenzi, ananiambia tatizo kubwa la kupotea kwa mtoto wangu mama mdogo anahusika. Ndio anazidi kunichanganya. Lakini si unamjua yeye mwenyewe mambo yake. Nikapotezea. Nikaja kukutana na mtu mganga, si mganga, simuelewi kabisa. Yaani huyo ndo alikuja kunivunja mguu. Aliniambia tu mama yako mdogo. Mdogo. Nimeshindwa kumuelewa kabisa.
Hapa kuna kitu nimeshaanza kukielewa. Unasema umekutana na mganga? Sawa. Ukiachana na wewe, kuna wenzako kama wanne wamekuja kwa tatizo hilo hilo. Na mimi siwezi kukuambia kwamba anayehusika ni mamako mdogo au sio. Siwezi kukuambia hivyo. Ila kwa uwezo wangu mimi naahidi nitakusaidia. Umenielewa?
Nitashukuru mama mdogo.
Nadhani hicho unachotaka kufanya ni sawa?
Kitu gani?
Na wewe unataka kujiingiza kwenye mkumbo wa watu wanaotaka kuiteketeza dunia.
Mimi?
Wewe ndio. Kwa nini umepokea taarifa ya Tashi kama huijui? Ingalikuwa unafahamu kila kitu kinachoendelea. Sasa nisikilize kwa umakini. Nataka ukamwambie kila kitu mzee maarufu kuwa unamfahamu anayehusika na uchukuzi wa karatasi zake. Na maanisha karatasi zake za kale. La sivyo, hii itakutafuna kwenye maisha yako yote.
Baba, nilikuwa nakufuata huko uliko. Nimegundua siri nzito. Zile karatasi zako
Ndio.
aloziiba ni Mama Chamno na akishirikiana na Seunga.
Ndio. Ina maana nayo Seunga anahusika?
Ndio hivyo.
Nagwema gwema mwanangu mie uno mzigo ni mkulu hego. Nagwema gwema mwanangu mie uno mzigo ni mkulu hego. Gwema gwema mwanangu mie uno mzigo ni mkulu hego. Gwema gwema mwanangu mie uno mzigo ni mkulu hego. Nagwena gwema mwanangu mie uno mzigo ni mkulu hego. Nagwema gwema mwanangu mie uno.
Asante kwa kunidanganya na kufikishia taarifa. Unajifanya kama hujui chochote. Hujui kama hili swala ni swala mzito. Matatizo ya Tashi maswala makubwa kweli. Wewe hujui yeye? Unafikiria kama madhara watapata watu wengine tu. Hujui kama madhara watapata watu wengine na nyinyi na kizazi chenu. Maswala si maswala madogo, ni maswala makubwa sana. Mnajifanya kama hamjui. Mimi naondoka zangu.
Mzee, Mama Chamno amekataa. Tena amesema hataki kabisa.
Kwa hiyo nililijua hilo kwamba ni lazima atakataa. Kwa hiyo unataka kuniambia amekataa kabisa kata kata
kabisa? Anachokifanya anakijua na pia hakuogopi.
Unajua mwanangu, nikwambie jambo moja. Binadamu anapoona ametenda makosa na hana pa kutokea, ni lazima atatafuta kisingizio. Na nilijua kwamba hatoweza kufika hapa kwa sababu alichokifanya ni makosa makubwa, lakini hakijaharibika kitu, na hautakiwi kuchoka pindi pale mimi ninapokuagiza. Umeelewa? Mbali mbali mbali.
Sasa nataka nikutume uende kwa mzee maarufu, uende ukamwambie kila kitu kuhusiana na mama Chamno, alafu mwambie aje, ama kama yeye anakosa nafasi, mimi ndio niende kwake. Umeelewa? Fanya hivyo. Oi.
Naomba unisikilize kwa makini. Uende ukamwambia rafiki yako namhitaji hapa. Ili swala naomba usilipuuze. Ni muhimu sana. Sijui umenielewa?
Sawa, mimi nimekuelewa. Nitaufikisha ujumbe kama ulivyoniambia. Haya, kwa heri.